Nikwambia leo ni Azamka, leo ni siku kuu kwa Azam FC, wanaadhimisha miaka yao kadhaa ya uwepo wao katika soka ya Tanzania kwa mafanikio makubwa, ikiwa ni klabu ambayo ndani ya muda mfupi wa kuwepo kwake ukilinganisha na klabu nyingine imefanya mambo makubwa sana katika soka ya Tanzania. Imekuwa ni klabu ambayo inatoa mchango mkubwa wa kuzalisha vipaji kwa ajili ya timu zetu za taifa, lakini vipaji ambavyo baadaye vimekuwa vikisambaa katika timu mbalimbali hapa nchini. Azam FC ilianzaje? Ni nani waasisi wake? Nani ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo Azam kabla hata haijaanza kushiriki ligi yoyote? Nitakwambia. Katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania huko kuna mchezaji aliibukia huko, alikuwa maarufu sana, mlinzi. Yeye alikuwa umaarufu wake ni kwenye kufuga ndevu za kuning'inia chini ya kidevu. Alikuwa ni beki wa katikati mashuhuri kweli kweli, lakini pia alikuwa anafahamika kwa umaarufu mwingine wa kufunga kitu fulani alikuwa anaitwa rumundi. Wakati huo anafunga ribbon yake anaizungusha katikati. Mabeki wa kazi kazi ndo walikuwa wanavaa hivyo, mabeki ambao siku ukimkuta anacheka itakuwa ni historia. Walikuwa mabeki wa shughuli kweli kweli wa wakati huo. Beki huyu aliibukia timu ya RTC Kigoma, akacheza timu nyingine mbalimbali hapa nchini ikiwemo Sigara ya Dar es Salaam. Huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo wakati Azam FC inaanzishwa kabla haijaanza kushiriki ligi yoyote, na leo ndo tumemwalika hapa aje atuambie Azam FC ni nini, imetoka wapi, safari nzima ya Azam FC. Si mwingine huyu ni mwamba huyo Idd Nassor Cheche. Karibu Sheikh.
Asante sana.
Bwana, ile Rumundi siku hizi uvai kabisa.
Sasa ile sasa ishakuwa utu uzima tena.
Imeshakuwa utu uzima. Kwa hiyo ukiwa mtu mzima uvai Rumundi tena.
Hapana.
Sawa. Nataka unisaidie kitu kimoja. Kwanza kwa muktasari tu, kwa kifupi sana uwaambie watazamaji historia yako kifupi. Mimi Idd Nassor Cheche nilizaliwa hapa, nimepita hapa, nimecheza hapa, nimecheza hapa, nimemalizia hapa, na kwa sasa niko hapa nafanya kitu hiki. Then baada hapo utakuja kwenye Azam FC.
Kifupi mimi nilizaliwa Dar es Salaam, japokuwa wazazi wangu walitokea Kigoma, na nikacheza timu za shule za mashule hapa Dar es Salaam, timu za mitaani. Baadaye nikaenda Iringa kidogo nikacheza timu ya vijana ikiwa za madaraja chini, lakini nilikwenda kuibukia timu ya RTC Kigoma kwenye wakati ule ligi daraja la kwanza.
Ndio, ndio.
Nikacheza kule misimu miwili, timu kushuka daraja, nikarudi Dar es Salaam hapa nikacheza timu ya Sigara, nikaenda Pan Afrika, nikarudi tena Sigara, na mwisho nikamalizia na Kariakoo Lindi. Kwa ufupi tu.
Sawa sawa. Huyo Kariakoo Lindi, baada ya kutoka Kariakoo Lindi ndio kaenda Azam.
Baada ya kutoka Kariakoo Lindi, kwanza nirudi nikachukua muda kidogo nikawa nacheza Tanzania Stars, timu yetu ya veterani hapa nini.
Ndio, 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 ndio.
Nikapumzika kidogo mambo ya mpira. Lakini kuna jamaa yangu mmoja kaniomba wakati Azam wanaanza anza, walikuwa wanacheza kama wanajifurahisha, wafanyakazi wale wakishatoka kwenye kazi zao wanakusanyana wanacheza cheza kama mazoezi ili kuchangamsha mwili.
Kazini. Uwanja gani walikuwa wanacheza?
Wakati ule walikuwa wanacheza pale Railway Club, Railway pale opposite na Azam, Good Shed wanapaita.
Red Club Gerezani.
Kulikuwa na kiwanja kidogodogo cha mchanga tu.
Good Shed. Aha, huku upande wa Banda la Ngozi sijui.
Banda la Ngozi pale. Upande wa pili kuna railway, wana nani yao ya station kwa ajili ya mizigo mizigo.
Ndio, ndio, napafahamu, ndio.
Sasa hivi unafikiri wameshaua ule uwanja kwa nyuma kwa ndani,
Ni Banda la Ngozi kwa nyuma pembeni, kuna ile kuna sehemu fulani ulikuwa unapita hii Nyerere Road zamani, Pugu Road, kuna kijireli fulani kinapasua hivi.
Kinapasua, ndio.
Sasa kile kile kinavyokwenda pale ukienda ukifuata kuna uwanja ni mdogo sana wa vumbi vumbi hivi.
Kuna uwanja mdogo mdogo ndo wa vumbi tu ndio kwa nacheza pa wanacheza cheza pale.
Sawa sawa.
Sasa na mimi nikawa naenda kwa kuwasupport, kuwasaidia saidia ili waweze kufanya mazoezi yao vizuri.
Huyo rafiki yako ni nani?
Na mtu mmoja anaitwa Kileo alikuwa anafanya kazi pale Azam.
Azam Kileo nani anaitwa?
Kileo jina la pili limenitoka, lakini nimeenda pale nikakutana na kina Kingi kama alikuwa kocha na Mohamed Seif King.
Omar King. Mohamed Seif King. Ndio.
Tukawa tuko pamoja pale tunajaribu kuwa nani nani. Mwishoni nikawapa wazo kwamba kwa nini usiingize timu hii kwenye ligi.
Labda nisaidie kidogo Idd Nassor Cheche. Ulivyokwenda umemkuta nani Mohamed King, si ndio?
lakini na rafiki yako huyo Kilua Kikileo, wengine uliowakuta kina nani labda katika wafanyakazi wa Azam, wengine unaoweza kuwakumbuka labda?
Kileo. Mtu kama Nasoro Idris Alifadha ndo alikuwa kama yeye ndo ameishikilia ile timu, kwa sababu timu haikuwa ya kampuni, wafanyakazi, na yeye alikuwa kama anaisupport.
Ndio. Mm. Mm.
Sheikh Hafiz alikuwepo pale, na Abdallah Hassan walikuwa ndo kama viongozi katika kuhakikisha timu wanaenda kucheza mechi zao za kujifurahisha, labda mechi za mashindano, wakati mwingine wanaenda Bagamoyo, labda Kisarawe kule, wanaenda Mkuranga huku kucheza cheza katika kujifurahisha.
Mm. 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 Kujifurahisha. Mm. Na katika hao au waasisi ambao bado wapo katika system ya uongozi ndo Abdalla Hassan na Nasoro Idrisa Fadha.
Ndio.
Mm. Mm-hmm. Sawa, mkawa mnacheza cheza na wewe unacheza pale ukiwa unakuja unakuja kama mnachukua ndio ulikaja wazo muingie kwenye ligi, sio? Nani alitoa hilo wazo?
Mimi niliwapa wazo kwamba waingize timu angalau kwenye ligi, na kweli tukafanya mpango kwa na katibu wangu Chuma wakati ule.
Mm. Mm. Mchuma. Ah, Chuma bwana.
Tukaenda tukaongea na bwana Kanuti pale, kaingiza timu daraja ya tatu katika mkoa wa Ilala.
Aha, kwa mlienda kuongea na mkoa wa Ilala. Okay.
Na tulivyoingiza tu tukachukua ubingwa wa mkoa wa Ilala.
Wa mkoa.
Sasa tulipochukua ubingwa wa mkoa wa Ilala, katika kushangilia ile kombe lilipofika pale kiwandani, bwana Bakari akaona kumbe tuna timu hapa, kwani tusisaidie mkurugenzi mkuu?
Mm. Mm. Unamzungumzia mkurugenzi mkuu wa makampuni yetu Abubakar Bakhresa, eh?
Alikuja kujua akasema basi mimi nitaipa support hii timu iweze kufanya vizuri.
Ndio. Mm.
Basi ndio mwanzo wa safari ulipoanza. Sasa wakati tunasubiri labda tucheze sasa mwendelezo wa ligi ile, chama cha mpira kikawa kimevunja ligi ile, kikaleta ligi ya madaraja, ikawa ligi yani ya mkururo, ukianza tu chini unaweza ukaenda juu moja kwa moja.
Mm. Mm.
Mwaka wa kwanza tulivyoanza tukapambana, lakini tukaishia kati, hatukufanya vizuri.
Mm.
Ikabidi turudi kwa nia tufanye vizuri, tukatengeneza wazo lingine, bwana sisi tuna makampuni, tuna Mzizima, kuna Tazara na Kipawa, wote walikuwa na timu.
Mm. Mm.
Tukaona tuunde, tufanye mashindano ili tutengeneze timu moja ambayo itakuwa na nguvu kidogo.
Mm. Kidogo hapo hapo. Wakati mnaanza mpaka mnacheza ligi ya mkoa, hiyo ili timu ilikuwa inaundwa na wafanyakazi wa kampuni ipi?
Ilikuwa Banda la Ngozi ambayo ilikuwa inaitwa Mzizima.
Mzizima.
Wakati ule ilikuwa inaitwa Mzizima.
Mzizima. Ah, kwa ni wapale Mzizima tu.
Wale Mzizima tu.
Mm, na timu ilikuwa Mzizima wakati huo.
Mzizima.
Mm.
Sasa ule ushindani ukawa umezidi.
Mm.
Tukasema kwa sababu kuna Tazara na timu na Kipawa na timu, tucheze ligi yetu ili tutafute timu
Mm. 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 Ya jumuiya ya Bakhresa Group.
ya jumuiya ambayo Bakhresa Group ambayo itakuwa ina ushindani zaidi.
Mm.
Ndio tukafanya hicho kitu kwa kiasi, tukawa tunafanya mashindano ya wing pale, na kweli tukapata wachezaji, tukaunda timu moja ambayo ndio safari ya kwenda juu ikaanzia hapo.
Mm. Sawa sawa. Na wakati huo timu ilikuwa inaundwa na wafanyakazi tu, si watu wa nje.
Mwanzoni wakati tunaanza ilikuwa naundwa na wafanyakazi, lakini kadri tulivyokuwa tunaelekea mbele kule ikabidi sasa tujaribu kuchomeka watu wengine.
Sawa, hapo kidogo. Wewe ulikuwa si mfanyakazi wakati huo ama baada ya kushiriki nao walikupa kazi?
Baada ya wakati nashiriki nao walikuwa nikaingia kwenye system ya kazi.
Aha, sawa sawa.
Umeona?
Ehe.
Nikawa rasmi tayari mfanyakazi wakati tuko katika mchakato huo wa kuhakikisha timu tuna Mzizima.
Mm. Mm. Mzizima pale. Kitengo kipi?
Nilikuwa kwenye nani pale kwenye sembe.
Sawa sawa, packaging.
Kwenye package.
Sawa sawa. Ehe.
Sasa katika safari yetu hiyo ikabidi sasa tutafute watu ambao wa kuongezea nguvu, na tukatafuta baadhi ya wachezaji experience kidogo, akiwemo Selemani Matola, Pawasa, Kambarufu, Steven Nyenge
Mm. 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 Mm.
na wengine wengine ambao tuliotoa chini huku, tukaunga na baadhi ya wafanyakazi pale, tukatengeneza timu ambayo safari ikaanza pale, ambayo tukwenda Dodoma, ndo tukaenda kwenye kituo ambayo tuenda kupandia pale, kwa kulikuwa na ushindani mkubwa sana pale, maana zilikuwa timu 4 inatakiwa moja.
Mm. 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 Dodoma kwenye kituo. Mm. Mm. Mm.
Sasa ushindani ulikuwa hakuna kulala hapo, maana tulikuwa tuna Majimaji pale, Kijiweni, Mbagala Market na sisi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Na unaweza ukanikumbusha kama utakuwa unakumbuka kwa kiasi chako Azam ambayo ilipanda kwenda kwenye ligi ya taifa kutoka ligi ya mkoa, line up yenu ilikuwa inapangika vipi yani? Yaani kabla mjaanza kuja kuongeza kina Nyenge, kina Pawasa, kina Matola, ilikuwa inapangikaje line up yake?
Maana hao waliokushiriki watajisikia faraja wakiona wanatajwa hata kama wamepotea kwenye mfumo.
Watu wengi watakuwa wamenitoka toka, lakini tulikuwa na Idi Abubakari kama goalkeeper.
Jitahidi ukumbuke goalkeeper.
Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kantona, tunamuita Kantona pale.
Kantona namkumbuka mtoka Kariakoo yule.
Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ramadhan Leni ambaye bado wako wanafanya kazi pale Chamazi nafikiri.
Ramadhani?
Na wengine wengi wamenitoka toka kwa sababu kitu chenyewe kimekuja ghafla.
Abdul Karim Amin Popote hakuwepo katika kwenye timu.
Abdul Karim Popat yeye wakati tunaanza mwanzoni alikuwa kama mchezaji anakuja kucheza.
Ndio, ndio.
Lakini kadri ilivyokuwa imeendelea na yeye alikuwa amebanwa na kazi, basi yeye akawa yupo kazini tu kama mfanyakazi tu wa kawaida.
Aha. Ehe. Wengine kati ya wafanyakazi labda sasa hivi wameshakuwa maafisa wakubwa, lakini walikuwa wanacheza timu kwenye ligi ya mkoa, ukimuondoa Nassor Idrissa Father ni nani?
Ukimwacha Karimu, wengi katika waliokuwepo kazini ni walikuwa katika wapenzi wa timu kama kina Klausi, nani, walikuwa ni watu ambao hawachezi, lakini timu inapokuwa inakwenda Mopisa wanakuwa wanakuja na wao huku kuungana na timu katika kushangilia kama kujifariji baada ya kazi.
Abubakar Mapwisa. Ndio, ndio. Na katika wafanyakazi waliokuja kuongezwa kwenye timu kutoka viwanda vingine, kuna ambao walifanikiwa kuwepo kwenye kikosi ambacho kilipandisha timu kutoka kwenye kituo cha Dodoma, katika wafanyakazi ukiondoa wewe.
Kuna sasa hivi kama Lakson ambaye alikuwa kipawa, alikuwa nani, alikuwa kipawa, walikuja kuongezeka, ambaye Idi Abubakar alikuwa kipawa ndo alikuja pale. Na wengine nafikiri sasa hivi wapo kina Saidi na Chikongo, na wengine wamenitoka toka majina, lakini mtu ambaye naona yupo ni Lakson, ndipo mpaka sasa hivi. Na wengine ni kama Karimu alikuwa yuko katika upande tu wa kiwandani uongozi, ambaye ndo sasa hivi kaingia naye yupo, lakini wengi wameshatoka toka, na wengine siwakumbuki vizuri.
Sawa sawa. Mwaka 2007 ndo mlipanda ligi kuu, sio? Ilikuwa ni 2007.
Na tisa kama sikosei, kama ya 7 au 9, 8 au 9 hivi, kitu kama hicho.
Maana ukienda kwenye historia na wataja Hafidh Salim, umeona bwana, alikuwa ambaye ni mwenyekiti wa kwanza, Ali Mlungula, Sefu Mshamu Kiwile, Athmani Kikila, Mohamed Sadi Makununi, Mzee Chuli Ramadhani, Babu Ayubu, Abubakari Mapwisa, Sulemani Mabehewa, Twalib Suleiman Chuma, Mohamed Seif King, Nasr Idrisa Father, Ibrahim Jeshi na Abdallah Hassan.
Ndio. Ndio. Na sawa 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 sawa.
Sasa wakati mna panda ligi kuu, sio bwana? Mwaka 2000 na ilikuwa ni 2007, eh? Ilikuwa ni mwaka 2006 kwenda 2007.
Ndio kitu kama hicho.
Si ndio?
Ndio.
Wachezaji wapi ambao walikuwepo kwenye ile timu wanapandisha timu, yani ile cream ya mwisho ya kupandisha timu?
Krimu ya mwisho nafikiri golini alikuwa Idi Abubakari, kuna Pawasa, Lakson, Abubakari Salum Shwaboi,
Mkubwa, mdogo.
mdogo John Bocco ambaye ndo alikuwa mfungaji wetu sana.
Alikuwa mfungaji bora wa ile ligi.
Mfungaji bora. Nafikiri magoli ya mwisho yale ya kupanda alifunga yeye magoli mawili ya faulo yote.
Alipiga free kick zote.
Alicheza na Majimaji free kick zote na Majimaji. Alafu sehemu yenyewe ilitokea sehemu ile ile moja, mpira goli la kwanza na la pili hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Tokea maeneo moja hayo. Kina Steve Nyenge Kambarufu, kina Malika Ndeule ndo tulikuwa nao katika kuhakikisha timu inapandisha.
Sawa. Malikande ule.
Wakati huo tulikuwa tunaongeza mkuu wa msafara wetu alikuwa Selemani Mabewa.
Sema Mabeo ndio.
Katika kuhakikisha timu inapata ile kitu style. Na mechi zilikuwa za ushindani sana.
Lakini katika wakati timu inapanda ligi kuu, wewe sasa ulikuwa utumishi wako ndani ya uwanja ulipungua. Maana msimu kuna vijana waliingia kina Pawasa hapo.
Mimi nimekwenda pale, sikwenda kama mchezaji. Nilikwenda kama mwalimu na kiongozi.
Kama mwalimu.
Kwenda Azam tayari ni kwamba nimeshaacha mpira kabisa, nikawa kama mwalimu tu.
Aha. Ndio, ndio. Sawa sawa. Naam, sasa timu imepanda, imekwenda ligi kuu. Baada ya kwenda ligi kuu Umetuambia hapo nyuma Abubakar Bakhresa alipokuja kugundua kuna timu ina kumbe tuna timu hapa, akasema sasa nitaisupport. Ina maana alianza kuisupport, sio bwana?
Ndio.
Ilikuwa support ya namna gani? Kwa sababu timu inaundwa na wafanyakazi wapo kwenye payroll ya kampuni. Support ipi mlikuwa mnaipata kutoka kwa mkurugenzi wakati huo?
Unajua timu pamoja ikiwa nafanya kazi, timu inahitaji kusafiri, inahitaji huduma tofauti tofauti ambazo zinafanya timu iende.
Ndio, ndio.
Kwa mfano tulikuwa tunapata shida sana kwa usafiri.
Nataka kujua
Kwa mfano tulikuwa tunakucheza mechi wapi na wapi, akanunua basi dogo ambalo likatusaidia kwenye safari za kwenda kwenye mechi na safari za nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio, ndio. Na posho posho.
Na posho kidogo hivi.
Sawa, ni wakati gani ambao Azam FC sasa wachezaji walianza kulipwa mishahara?
Nafikiri timu baada ya kupanda sasa, baada ya kuja kwenye Premier sasa pale ikabidi itengenezwe system bwana. Maana mwanzoni ilikuwa kama mtu anakwenda kucheza mshahara atakuja kupata kwenye kitengo chake cha kazi. Lakini sasa baada ya timu kupanda katika Premier wakaongezeka na watu wengine. Sasa muundo wa timu na mfumo ukatengenezwa vizuri kwamba wachezaji watapataje mishahara kutoka kwenye kampuni kuja kwenye timu. Ndio ukatengenezwa mpango pale, ndo mwanzo safari ukaanza na watu wakatengeneza wazo la nini lazima wasiwe na uwanja, ndio ukaundwa, tukafanya mchakato mpaka ukapatikana uwanja wa Chamazi, ukaandaliwa. Baada ya mwaka mmoja miwili nafikiri uwanja ukawa uko tayari na timu ikahamia kule rasmi.
Kwa hiyo uwanja wenu wa kwanza baada ya kupanda ligi kuu mlikuwa mnatumia uwanja gani?
Kwenye mazoezi tulikuwa tunahangaika, mara nyingi tulikuwa tunacheza uwanja wa Taifa Shamba la Bibi pale mazoezi.
Mazoezi.
Wakati mwingine inakuwa shida, tunafanya mazoezi chuo kikuu kule. Wakati mwingine wakati unajua viwanja vya kuomba hapa na kwa pakubize, wakati ule ukienda Taifa unakuta timu nne zaidi ya nne zinafanya mazoezi, inabidi msubiriane, huyu aanze saa 12, huyu aanze saa ngapi nini. Wakati mwingine tunaenda chuo kikuu. Sasa ile gasi ile watu wakaona kwa nini tusiwe na uwanja wetu
Na uwanja wenu. Na ndo mkapata pale Chamazi.
Chamazi.
Ulikuwepo wakati wote huo labda, na ulikuwa upo karibu na viongozi. Unaweza ukaiambia Azam ilifikaje Chamazi, kwa sababu timu imeanzishwa mjini hapa barabara ya Nyerere zamani Pugu Road, na viwanda vyake vingi vipo katikati ya mji hapa Buguruni, Tazara, Vingunguti. Ilifikaje Chamazi na si sehemu nyingine yoyote ya mji?
Azam ina wafanyakazi wengi na wafanyakazi wametawanyika sehemu mbalimbali. Na alipokuja wazo hilo, kila mtu alikuwa anaona kuna eneo alikuja kuleta wazo wake, jamani sehemu kuna hivi, watu walizunguka sehemu mbalimbali. Kuna wakati walitaka kuchukua uwanja wa sigara ule, mchakato ukafanyika, lakini pakaonekana pagumu pale. Lakini kuna mtu anaitwa Saleh Msara ambaye ndo alishiriki katika kujenga ule uwanja pale. Azam kulikuwa na shule ilianzishwa pale, yale zile mabweni yao ya makazi ilikuwa kama madarasa. Kuna mtu alijenga shule yake ikamshinda. Kwa hiyo sasa na Saleh Msara alipokwenda kule na Chilei wakanunua ile sehemu, lakini na bado kwa sababu ilikuwa ni ndogo ikabidi wawatoe watu wengine ambao walikuwa karibu majirani ya pale, ili kuhakikisha lile eneo linakuwa kubwa zaidi kuweza kutosha kufanya uwanja.
Karibu na lile eneo kubwa zaidi, mradi wa ujenzi wa uwanja. Sawa sawa. Kwa ndo mkawa mmefika pale Chamazi. Kuna wakati tulisikia sikia story Azam itakuwa base yake ni Tanga.
Wakati ule nafikiri uwanja wa Taifa ulifungiwa kwa ajili ya matengenezo. Sasa kila timu ikawa imetoka hapo kutafuta uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kucheza, na Chamazi ulikuwa bado haujakamilika, ndio nafikiri Azam wakaenda kuutumia uwanja wa Tanga ule Mkwakwani kama uwanja wa nyumbani, lakini mambo yalivyokuja kuwa mazuri walirudi Dar es Salaam tena.
Sawa sawa. Wewe baada ya timu kupanda ligi kuu ulibaki kuwa mwalimu wa nafasi ipi labda?
Timu ilivyopanda ligi kuu, kwa sababu tayari umetoka katika step ya chini kwenda juu, na mara nyingi watu wakipanda wanataka kukamata watu wakubwa ambao wanalingana na level ile. Sasa kwa kipindi kile TFF walikuwa wameanzisha sheria kwamba kila timu ya ligi kuu lazima iwe na timu ya vijana. Sasa timu iliyopanda ligi kuu mimi nikarudi nikawa kwenye timu ya vijana ya under 20. Na ndo nikwenda nayo muda mrefu mpaka hizi hatua za mwisho.
Okay, lakini wakati napanda kocha mkuu alikuwa ni wewe. Alikuwa ni nani? King?
Kocha alikuwa Kingi, alikuwa tulikuwa na Habibu Kondo na mimi nilikuwa katika
Benchi la ufundi. Sawa sawa. Mmekwenda na safari ya Azam FC taratibu, ikaja ikawa timu kubwa sasa. Wewe ukiwa sehemu ya timu pale, unaweza ukatuelezea kwa kifupi tu milima na mabonde ambayo timu ilipitia hadi sasa kuja kuwa Azamka?
Mambo yalikuwa mengi. Mara nyingi kinapotokea kitu, kila mtu mwenye idea yake anataka kuja, na hasa timu kama ya kampuni ikiwa ina wafanyakazi wengi. Katika wafanyakazi wengi kuna watu wengi wana mambo yao, wana mawazo yao. Kwa wengi walikuja na mawazo yao, bwana timu ishakuwa juu sasa hivi tutakiwa tupate watu wenye level za hivi. Kwa hiyo wale wengi walitoka katika safari ya chini, wengi waliishia njiani, lakini wengine tulipambana kuhakikisha kama umetoka hapa chini kuja hapa juu, kwa nini usiende na yale ya juu? Ikabidi pale mimi niende katika kozi mbalimbali za ualimu, na vile vile walimu wengi walikuwa wanakuja kutoka nje, unakaa nao unaona jinsi gani wanafundisha. Na mwenyewe mkurugenzi alisema kuna watu wangu wametoka huku chini, wanatakiwa wasome mazingira ili baadaye waje kukamata hii timu huko mbele. Na baadhi yao mimi mmoja wapo nilikuwepo, nilitahidi kwenda kusoma kozi mbalimbali za ualimu mpaka katika hatua tuliofika, na walimu wengi tu waliokuja tunafundisha mengi, imetusaidia, imetupa mwangaza mkubwa katika mambo ya mpira.
Sawa. Umekaa Azam muda mrefu nafikiri tangu inaanzishwa, na kama haupo kwenye system ya Azam ni miaka miwili mitatu hii ya karibuni. Academy ilianzishwa vipi Academy ya Azam?
Academy ilianzishwa kwanza kwa shinikizo la sheria ya TFF kwamba kila klabu
Azimio la Bagamoyo.
ya ligi kuu lazima iwe na timu ya vijana. Sasa wazo hili umetoka, na wakati timu ilipotaka kupanda tulikuwa na muda mfupi sana wa kusajili timu na ile deadline ya usajili kama kiasi kama cha wiki mbili tu unatakiwa uwe na timu na vile vile upate vijana. Sasa bahati nzuri kwenye upande wa timu ya vijana kulikuwa na timu ya Copa Coca-Cola ya Tanzania ambayo ilienda kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola ambayo ilifanyika nafikiri Brazil, kitu kama hicho kama sikosei. Na Tanzania wakawa mabingwa wakati ule kina Himid Mao, kina Joseph Maundi. Sasa walivyorudi wale, tukapata bahati tukakamata watu wengi kutoka pale, kwa sababu wale walikuwa wametolewa katika mikoa mbalimbali kwenye timu za shule nini, tukakamata wale, tukaanza nao, tukaongezea na baadhi yao wachache, tukaunda timu ya vijana ambayo tukawa nao, nikawa niko mimi na kocha mmoja Mbrazili Tamaa, tuko nao wale vijana
Na marehemu Mashi.
na Mashi alikuwa sawa sawa.
Sawa sawa. Father, umetumika Azam FC kwenye nafasi zipi na zipi?
Nimetumika kama mwalimu, kuna wakati nilikuwa kama katibu mwenezi wakati timu iko chini huku, na sehemu kubwa nilikuwa kama mwalimu, na vile vile nilikuwa mshauri wa vijana hao wanaokuja kucheza. Mara nyingi wachezaji wengi nilikuwa nimewapa ushauri, na hasa pale walipokuwa wamekuja grupu la wachezaji kutoka nje. Maana mara nyingi wachezaji wetu wa Kitanzania walipokuja grupu la wachezaji kutoka nje wanajitia unyonge. Nikaambia ni nafasi hii ya sasa kuonyesha ushindani. Kwa kitu tunajifundisha, lakini mpira ni mchezo wa ushindani na mapambano ya kimbinu nini, kuangalia mwenzako ana kitu gani, wewe kwa nini usifanye, kama yeye anafanya hivi wewe huwezi kufanya kitu, au una mapungufu gani wewe ukayafanya ili kuonekana bora. Nijaribu kuwapush vijana wengi ambao walikuwa kama wamepata shoki hivi, na wengi wamefanya vizuri, kina Himid Mao, kina Shwaboy, kina Boko, kina Erasto ndio walikuja.
Unawapa moyo, unaomba unafanya hivi, mpira umekwisha, umekosea hapa, unatakiwa ufanye hichi na hichi.
Sawa.
Kikawasaidia sana hicho.
Hapo kwenye wachezaji tuseme sio siku hizo Azam FC ilifanikiwa kupata vijana wadogo, wachezaji wazuri ambao baadaye wamekuja kuwa nyota wa taifa tangu mwanzo, si wakati wa kina Aishi Manula na Farid Musa, hapana. John Bocco, Salwa Bakar, Shua Boy ni watu ambao wamepanda na hii timu.
Ndio.
Nani alikuwa scout wa timu? Nani alikuwa anaweza kuviona hivi vipaji na kufikisha Azam FC?
Nafikiri tulikuwa tunashirikiana mara nyingi tunapokwenda kucheza mechi, mtu kama Bocco alikuwa yuko Cosmo. Wakati tumecheza nao Cosmo katika huko ligi daraja tatu, tukamuona, tukaona yule kijana ni mtu ambaye akipata mwendelezo atakuwa mzuri. Na mimi nilikuwa mtu wa mwanzo kwenda kumfuata. Naenda kugombana sana na Abdul Masamaki, bwana huyu mtu tupe, sasa nataka kumpeleka Mtibwa.
Masamaki yupo.
Yupo yupo. Sasa nataka kumpeleka.
Masamaki.
Nikamwambia bwana huyu kijana Mtibwa timu ishakuwa kubwa, system yetu inaanza na huyu anakwenda nayo.
Masamaki wanataka mpeke Mtibwa.
Basi ikabidi kuna huko akanikubali, nikamchukua huko nikamleta mtu kama Shwaboy alikuja pale. Wakati mwingine tulikuwa tunaita trial. Alipokuja Shwaboy kwanza kimo chake alipokuwa mdogo dogo, nikamwambia kwanza wewe mpira unaweza, lakini kwa timu yetu sasa hivi bado, hebu nenda kwanza. Nikamwacha, lakini baadaye akawa yuko friends pale, tukaenda kumwangalia anacheza na watu wakubwa, tukaona huyu bado pamoja na kimwili chake hichi anaweza, ikabidi tumvute tena tumlete tumsogeze.
Anaweza.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa sehemu kubwa ambayo nafanya scout kuangalia wachezaji, tukiwa tunashirikiana na kina Seif King na watu wengine wengine.
Sawa sawa. Idd Nassor Cheche, leo Azam FC ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Unapozungumzia Azam FC hapa Tanzania unaongelea kitu kikubwa sana. Unajisikiaje ukiwa mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye hatua za awali za uundwaji wa Azam FC wakati huo ikijulikana kama Mzizima pale Banda la Ngozi?
Ni kitu ambacho kwanza katika maisha yangu mpira nimeanza kutoka chini. Toka niko chini nimeanza kucheza nilikuwa shule na sehemu mbalimbali mpaka kwenye ligi kuu. Sasa pamoja nilivyokuwa na kuelekea kuacha mpira, nilikuwa kama siupendi, kama umenitoka katika moyo, lakini kitu ambacho kimeingia kwenye damu inabidi ushiriki kwa namna moja au nyingine. Kama sio kucheza basi ushiriki katika hatua nyingine ya kuwasaidia wengine au kufundisha, kufanyaje. Sasa unapofanya kitu ambacho kikafanya vizuri, unajisikia furaha, hata kama unakuwa uko nyumbani unakaa watu wanacheza, unawaangalia, kwa sababu na kitu kile kinafanya kiko pale, lakini mimi na mchango wangu mkubwa ambao unafanya kile kitu kimekuwa kiko pale juu, unajisikia furaha. Na watu wengine wanao au wengine wanaoanza huku, unawapa moyo, bwana wanafanya ni kazi, japokuwa unaweza ukafanya kazi uko ndani ya kazi, lakini wakati mwingine unaweza kufanya kazi nje ya kazi, ukamwona mtu huko ukamsaidia mawazo, bwana fanya, jitume, fanya hivi na hivi, kwa sababu sasa hivi mpira umeshakuwa ni sehemu ya ajira, tena ajira kubwa kabisa ambayo inawatoa watu wengi kimaisha.
Sawa sawa. Kuna mtu anaomba namba yako bwana hapa. Anasema mlisoma naye Turiani Primary School. Ila anasema nisimtaje jina, nina uhitaji sana. Sawa bwana, kwa ridhaa yake nitakutumia hiyo namba.
Hakuna hata utampa,
Najua mimi nacheka nayo huko nacheka kweli kweli.
hamna tabu. Ndio.
Sawa, Idd Nassor Cheche, katika waasisi wa Azam FC waliokuwepo pale Banda la Ngozi, kwenye system ya uongozi wa timu sasa hivi waliobaki ni nani na nani?
Katika Nasor Idrisa nafikiri yupo pale. Abdalla Hassan naye naona anakuwa sehemu kidogo ya timu, na Klaus na Bakari Klaus.
Okay. Kwa sasa hivi uko wapi na unajishughulisha na nini?
Mi niko Dar es Salaam, niko tuseme Pwani. Maana Vikindu ile ni Pwani, sio Dar es Salaam, lakini ndo hapa jirani. Lakini na timu yangu vijana wadogo wadogo kule nawafundisha fundisha soka kidogo, kuhakikisha kitu ambacho umetoka nacho bado naendelea nacho.
Ni mwalimu wa level gani wewe? Kocha sina kuna leseni gani? Leseni gani?
Mimi na B ya CAF.
B ambayo inakupa fursa ya kufundisha hadi daraja lipi ama ngazi ipi?
Kwa sasa hivi nafundisha mpaka Premier.
Premier League kama head coach. Okay, na kazi unafanya wapi sasa?
Nafundisha Premier.
Kazi.
Na shughuli zangu binafsi tu.
Aha.
Leo katika Azamka pale ni mmoja kati ya magwiji wa Azam watakao kuwepo.
Bahati mbaya na shida kidogo, mwanangu ana matatizo. Nimekuja tu hapo kwa heshima yako, lakini na kijana wangu amepata stroke.
Nashukuru sana. Pole sana.
Kwa hiyo nakuwa sipo karibu mbali sana naye nyumbani, kwa sababu asilimia kubwa walikuwepo watoto wa kike nyumbani na yeye mtoto wa kiume mkubwa.
Ndio.
Sasa huduma ndogo ndogo za kumhudumia inabidi niwepo karibu, na wengine akitoka mara moja muda mrefu nitakuwa sasa, nikienda kule nitakuwa muda mrefu sipo nyumbani, itakuwa shida kidogo.
Pole sana. Mwenyezi Mungu awajalie bwana apate nafuu bwana.
Da, sawa. Amina, amina.
Sawa. Cheche, mimi nikushukuru kwa kuja asubuhi hii ya leo kwa ajili ya kutupambia Azamka.
Ndio, ndio.
Umekuwa gwiji ambaye umefungua mfululizo wa vipindi vya Sports AM kwenye Azamka.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunajua Azamka hii ni mwanzo na mwaka unaokuja inshallah Azamka inaweza ikawepo tena.
Ndio, ndio.
Naam. Jina langu ni Mahmoud Bin Zubeiry, ni Sports AM maalum ya Azamka hii. Na alikuwa na Idd Nassor Cheche. Wakati namueleza pale Idd Nassor Cheche alikuwa anavaa rumundi, alikuwa anafunga hapa. Nafikiri marehemu Omar Chogo ndo alikuwa muasisi wa zile. Chogo ndo alikuwa anavaa ile.
Chogo.
Na bila shaka wewe ulimuiga yeye.
Unajua
Na alikuwa setafu. Brother wetu wa Kariakoo, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, wa mtoto mama Ambiliki yule.
ndio, amina, amina. Ndio, ndio, ndio.
Dai bwana. Umenikumbusha bwana brother Chogo bwana.
Mpira ulikuwa na watu, ulikuwa na watu mpira.
Pia walikuwa na watu.
Ulikuwa na watu hatari. Sasa Chogo.
Sawa, nakwenda kwenye break kidogo, nitarejea baadaye kwa ajili ya awamu nyingine ya Sports AM maalum ya Azamka. Leo ni Azamka.
Nyosha mikono juu, chui, kama unaipenda Azamu mikono